Namna ambavyo wachezaji kwa upande wenu mmejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kwenye mchezo wa kesho. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ambapo ndio mchezo wetu utachezwa tukiwa wazima. Tumefanya mazoezi ya mwisho vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kupata matokeo. Ndio kitu ambacho tunapambania kukipata na ndio lengo kubwa ambalo litatupeleka katika mchezo wa kesho.
Asante sana, nakabisha maswali mawili, karibu.
Mchezo wa kesho pengine kama wachezaji mnauchukulia kwa uzito gani au wepesi gani kukutana na Yanga?
Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumeyafanya, tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili na la mwisho kwake kabla hatujafunga rasmi mkutano. Karibu, karibu, sogea hapa. Ongeza sauti mchezaji akusikie.
Swali langu ni kwamba tumeona Mtibwa wamekuwa na mwanzo mzuri sana katika ambayo wameanza. Je, na kwa namna yoyote wanahitaji kuwa na matokeo, na tunaona mechi ambayo wameenda kukutana nayo timu ni kubwa nzuri kwa katika ubora, labda mnaona timu.
Karibu.
Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakihitaji, makocha anakihitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla.